The act of compromising in a marriage is difficult, but not impossible. Most couples fear the fact that compromising will only jeopardize who they are as a person. And since a marriage comprises of two people with diverse perspectives and backgrounds, these points of disagreement can sometimes lead to the make or break of any marriage. Jackson Kamau, aka DJ SOXXY, one of Kenya's most respected gospel DJs, TV presenter, and his wife Ann Kamau have gone through the ups and downs of marriage, and they share with us the lessons they've learned in their union, which has lasted 5 years.
Many years back, we were able to win Radio Show of the Year. Actually 2009 ilikuwa inaitwa Kubamba pale Hope FM na kina DJ Moz, Njugush. We thank God for that. Also 2009 same year I won DJ of the Year Groove Awards, recognition fit, effort zile tume make. And so I also thank God for that. Alafu hii nilipewa, nilienda event ya Mnet. And so I was given this as an appreciation of my contribution to that event and to that function. So nashukuru. Manze, saa ingine watu wana appreciate zile vitu watu wanafanya. So narudishia Mungu sana shukran. And this year is me when I was much younger. This was actually Christmas. Christmas zetu kitambo tulikuwa asubuhi tunaamka, tunaoga, familia mzima, mmenunuliwa kanguo kakuvaa. And so I don't know why my dad chose to buy for me a three piece na kabota. This is actually after church. After tushaenda church ya Krisi, tunarudi, tunapitia studio, tunapigwa family photo. And this is how I used to look. There's still hope. Ukiona hii picha, unaona nilikuwa kamtu kanono kidogo. Nilikuwa kamtu kanono kidogo. And so there is hope. Najua one day, one time nitarudi kukua kama ako kamsema. I think I was maybe about 7 years, yes, 7 years old. They are maybe 5, 7 years old. But I thank God this is SOXXY Junior. And so alikuwa na makai kidogo. Na unajua ziko karibu kurudi, ziko karibu kurudi. Ukinitizama vizuri kwa umbali na unitizame na jicho la imani, yani faith, unajua very soon nitarudi kukua kachabi boy. This me, DJ SOXXY.
Jackson knew Ann way back during their high school years. However, they never dated until they finished high school. Ann managed to secure a job as a banker, and coincidentally, Jackson had opened an account with the same bank where she worked. One day, Jackson had some issues with his account, and as he came to have it sorted out, that's when they met again. And as they say, the rest is history.
How I met SOXXY. And this is the truth and the whole truth and nothing but the truth.
And nothing but the truth.
And whatever SOXXY says after this is a lie.
Haya, haya. Sema story yako, sema version.
So me, I knew SOXXY in high school. I was in State House Girls. He was in Dagoretti High School.
The Dagoretti High School.
The Dagoretti High School.
Yes.
So we used to meet in functions. I was, I think, in Rangers.
Rangers, The Dagoretti High School Band.
He was in the band. The Dagoretti High School band.
Yes.
But it was the State House Girls. Mulikuwa mnatu nini?
Whatever.
Anyway. So he was in the band. So we would bump into each other. But funny thing is, SOXXY was not even interested in me. Me, I knew him through my friend who SOXXY was interested in. So alikuwa ananipatia tu barua, pelekea beshte yako. But sasa naye beshte yangu hayuko interested. So si tulikuwa tunasoma barua.
Au usiseme hivyo.
But ni ukweli.
Usiseme hivyo kwa
Atasikia.
usiseme hivyo kwa TV.
Atasikia. Basi tulikuwa tunacheka barua zako. Tulikuwa tunacheka barua za SOXXY. Tunaona. Anyway, tukaendelea. So mimi najua SOXXY through.
Hapo umenianika, lakini ati hakuwa interested.
But ni ukweli.
Alikuwa na pretend.
Hakuwa interested.
Wacha nikushow huyo dem, wacha nikushow.
Huu ni best yangu hata saa hivi.
Si ndio? Wacha nikwambie, alikuwa na pretend usifeel jealous.
So unaona story inaanza kubadilisha.
Usifeel jealous. Ndio sasa alikuwa anajifanya ati me I'm not.
Mi sikuwa interested.
Wewe uonangi vile madem wana ati dem ati anaongea na mabeste zake, alafu anashika ati ona hiki kichali vile kinanisumbuaje hivi. Hi baby. How are you?
But SOXXY hangenidanganya kwa sababu mimi sikuwa na interest.
Si alikuwa anajua, alikuwa ameniwacha oh, unajifanyanga huko ana interest. Unaniangalia hivi kikando.
Unaona ana change story. So my story, keep to my story.
Kuna
So tukamaliza high school, Tukaenda, mi nikaenda kampo, nikamaliza, sijai nilikuwa nakuona kampo, hapana, sikuwa nakuona, sikuwa namuona campus. Then during campus, like second year, third year, I had an interest in DJing, strange enough. So I joined Homeboys and I trained, and they hired me as a tulikuwa tunajiita home girls. So SOXXY would come visit Kev, who was working at Homeboys, na tunaonana. Oh, so niko, oh, SOXXY amerudi back into the picture. Okay, so naona SOXXY, naona SOXXY, then tukapoteleana tena. I started working at Barclays. So this day we were going for lunch with my colleagues at Barclays, and SOXXY comes. Alikuwa amefungua account na mtu mwingine, but account ilikuwa na shida. So we meet at the lift. So 'cause we know each other, nikamwambia, kama najua ule mtu alikufungulia account, nikuoneshe. So mi nikamwonesha ule dem alikuwa amemfungulia account. Sasa sikia hii story. Mi si nimeachana naye, wewe ndo ukashughulikia account yake. Mi hata sidhani SOXXY alisort out account. Sisi tunaenda lunch, mi naona ndio msee nyuma yangu anatufuata. Anyway, SOXXY akakuja, anataka kwenda lunch na sisi, but sisi tuko na shughuli zingine, sijui tunaenda wapi nini, alafu ndio tuende lunch. So mahali tulifika, akaona sasa hizi shughuli ni mob, akaniambia, "Now is it okay if I just get your number? I can call you someday, someday after work." Mi nikamwambia sawa. I was not seeing anyone, and anyway akitaka kunipeleka kahawa, no problem. Mi nikampea namba innocently at 1 p.m., like on a, can't remember the day, but it was 1 p.m. 5 p.m. Si alisema, "I'll call you someday." 5 p.m. ndio msee, "Hello, ati have you left tao?" Me, I'm like, "No, I haven't left tao." "Can we have coffee?" Same day SOXXY akanicall to have coffee. And as they say, the rest is history, and that's the truth and nothing but the truth.
The rest is history. Haya. Kwanza hiyo ya best yake ya high school ni best yake alikuwa ananiambia ananipenda. Unaona? So ananipenda.
SOXXY, una twist story.
So alikuwa sha fall in love anyway. But so hiyo story ya how we met now after school when Barclays nini nini. So now I malizana with them. So tukamalizana na huo mtu alikuwa amenifungulisha account, nikasort story ya account yangu. So but they were going for lunch. Nikawapata kwa lift. Kuwapata kwa lift, akaniuliza, tukaingia naye lift same. So tukiteremka akaniuliza, "Umesortiwa?" Nikamshow, "Mimi nimesortiwa." Akaniuliza, "Unaenda?" Mi nikamshow, mi niko na raundi zangu naishia. Akaniambia, "We are going for lunch, see we go for lunch." Una get? She asked me, "See we go for lunch." So nikasema, "Ah, okay, see let's go for lunch. Tuende tukipiga story." But sasa kumbe wako wanaenda direct lunch, walikuwa wanaenda sijui wapi, maraundi tu mingi, sijui kwa butchery, sijui ai. Nikasema anyway.
Aki SOXXY.
Nikasema sawa, kwa naenda sijui butchery kubuy mutura na mara za supper anyway. So she was like, "Hey, is it okay if I have your number in case you have any other issues with your account?" With your account. So mi nikajua, ah, okay. Hata anataka kunisaidia na account yangu. Enyewe ni poa. Nikampe namba. Haya, interesting enough, hiyo ni 1 p.m. So mi nikaenda raundi zangu 5 p.m. nasikia simu ina ring kwa mfuko. Krr, imevibrate. Hata ni mtu ameniflash. Wacha nione ni nani.
Ah, SOXXY.
Wacha nione ni nani huyo ameniflash. Ni yeye. So I called back.
SOXXY.
Kucall back ananiambia, "Oh, sorry, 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 my phone imekupigia kimakosa, kimakosa, kimakosa.
Aki amebadilisha hii story.
Simu imenipigia kimakosa. Imejidial kwa mfuko na amevaa skirt haina mfuko." Unaona?
SOXXY, how do you change this story every day?
Unaona vile mtu upangwa. Akaniuliza, "So are you still in tao?" Nikamwambia, I'm in tao. See we hook up, we do coffee." Nikamshow sawa, tupatane tukunywe kahawa. And the rest is history.
We dated for 4 years from 2007. Actually, I know the date. 2007, February 22nd there, 23rd. And we got married. Si hapo ndio dating. We got married June 18th, 2011. How many years are those? 4 years.
We dated for 2 years.
Uh-uh.
Sijui hizo 4 years zake zilikuwa wapi.
Ah, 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 SOXXY.
Na hizi 2 years zilikuwa off and on. Zile off and on. Zile tunakosana tunaachana hata 3-4 months. Tuna break up. Alafu after some time anaona she cannot do without me.
Ah, ah, SOXXY, SOXXY.
Ananirudia.
But our relationship was very rocky. If you can ask our friends, hawakuwa wanajua sasa watu wana date leo ama hawa date. I think personalities zetu zilikuwa very strong. Ilikuwa inafika mahali tunatupiana mkono, kila mtu anaenda hivi, huyu mwingine anaenda hii side ingine. So there was a lot of breaking up and making up. So mabeshte wetu wako wanauliza mpaka waone kama tutaenda pamoja ama hata tukienda pamoja waangalie kama tunakaa pamoja. It was just tricky.
These two lovebirds began dating way before Jackson became a celebrity. Jackson started from humble beginnings to become one of Kenya's finest DJs. He took up the name SOXXY as a nickname he apparently was given during his high school days by his friend. Nevertheless, his fame apparently became a bone of contention in the relationship.
I didn't know SOXXY as a celeb. Hata hii time yote tunapatana patana. Okay, me I was not saved back then kama yeye. I got saved much later. So mi hata akiniambia DJ SOXXY, who is that? You know, as in niko Hope FM, what station is that? So ilikuwa sikuwa nimejiconnect na hii, okay, this guy, he knows many people or many people know him. Na nianze kuadjust nika celebrity, tukienda mahali watu watamsalimia, watamshindililia. At times that celebrityness used to come into my way. Because at times utaona he's spending too much time with the chicks, he's not talking to me, nimeenda gigi yake, hata hanioni, hata hatuko pamoja. So that used to really stretch and mimi natupa mkono nasema hata anyway, I'd always said I'll never get married to a celebrity. So nilikuwa nasema, hata mimi sikuwa nataka celebrity, mi naenda.
Pressure yake kubwa na mara mob najua alikuwa na feel siko focused enough.
Okay, but haukuwa focused enough, Soxxy.
Unaona? Because anataka ni propose tuoane, but ana feel mi na waste time. Unaona? So that was our greatest challenge. That was my greatest challenge. Knowing that I'm not ready to get married, to settle at that point. But she's so ready and pushing me, we need to, we need to, we need to. So saa ingine unasema, hey, wacha hii nitokee. Na ndio nilikuwa nasema alikuwa anaenda, anaenda, anazunguka, anazunguka, anarudi tu kwangu. Kwa SOXXY anasema, SOXXY yenyewe, heri wewe tu, heri wewe tu, acha tu turudiane.
Sasa nazunguka wapi? SOXXY.
Tunaweza rudiana please. I want you back.
SOXXY. Ni mimi nilikuwa narudi.
Tunarudiana. Ya, hakuna.
Haukumbuki siku ingine hata ukaniuliza uko salon gani? Ukakaa. Hata watu wale walikuwa salon wakaclear ndio huyu msee afungue roho vile anataka kurudi.
Sikia. Sikia.
Akakuja na ka hot dog na yogurt na tumaua ndio nikurudie.
The two tied the knot at the Nairobi National Park in an Indian-themed wedding. It was an invites-only affair where family, friends, and celebrities graced the occasion. But as the couple narrates, the preparation stages of the event apparently almost tore them apart.
Me, I always tell SOXXY, if I was to wake up today and I'm not married, I don't think I'd do a wedding again. First of all, it's draining physically, emotionally, and financially. By the time we were done with that wedding, we were broke. We were very broke. I remember one time we were planning the wedding. I think it was just before the Ruracio or there. We are broke. We are looking for money. Then SOXXY rocks up with 5 pairs of shoes. 5. And tells me it was, you buy 4, get 1 free.
Yes.
But when you hear the cost, it's like 8K. We are looking for money.
No, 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 no.
And he tells me it's a deal.
It's a deal. Anyone who knows Converse, All Stars, Converse ni very expensive, eh? Inaendanga kama 7,000, 8,000. But yani umeenda mahali umepata pair moja, yani unauziwa kama 4,000. No? Na unaambiwa buy 4, get 1 pair free. Chukua.
So spend all your money on the shoes.
Not all my money. Na hizo sasa nikinunua hizo pairs hizo zote zinanipeleka maybe for the next couple of months before. So it was a deal. Hata hiyo ninge deal, ningenunua na niuze. But sasa yeye hapo hakuelewa hiyo kiatu uzwa about 8,000, nimeipata na deal 4,000. So hata nikinunua pair 5 alafu nipewe ingine moja free, hiyo ni deal. Naweza hata anzisha biashara, nianze kuuza. I attended my wedding as a guest. Reason being, you start planning the wedding and you want to actively participate in getting vendors. Mnaenda sijui watu wa kadi, mnaona kadi. Nikarealize hii process tunakosana sana.
Tutapigana.
Because vitu zingine naona hii ni kuwaste pesa. Kwa nini ni unajua that ladies have the perfect Wedding in their mind. Men are very whatever comes comes. So nilirealize, ai, hapana. The more tunaenda hizi visits na yeye, the more tunakosana. Sababu na feel vitu zingine
Petty.
ni extravagant, vitu zingine ni petty. For example, kadi. Anataka a certain design ya kadi, na hiyo design ya kadi ni very expensive. And hii kadi tutapea watu, hatutaiona tena, wataitupa.
Watatupa.
Kwa nini tunaspendi do yote kwa card? Una get? While we can save this money and do, the point of a card is to communicate date, venue, who is getting married, time. Can't we do that in a cheaper way? You know? But yeye, because kuna ile kadi yeye anaiona kwa akili yake, imewekwa sijui chain ya sijui gold imehangiwa, sijui inafunguliwa, sijui inafunguliwaje, inafunguka ka kitabu, pa, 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 pa.
Aha, Soxxy. Ah, uongo.
Na realize, na unajua hiyo yote ni sisi tunalipa, eh? So nika realize, okay, let me just do this, let me just give in. I think for me more was those people who gave before marriage yetu, in kind na before the wedding, in kind and even financially. Those people who supported, those people who are there for us all through. Sisi, mimi nashukuru sana. You are team players playing for the same team. And so you're working to the advantage of both of you.
Later,
Sa hiyo, watu, perception ya watu ni Soxxy kwa TV, ana do. But sa hiyo, oh, hauna ene.
Tuko kwa KSQ.
Okay, kwa usiseme ni kani SQ, mbaya ilikuwa one bedroom poa.
Okay, but kalikuwa KSQ.
we'll be back for Richer for Poor. For most couples, the first year of marriage can be so painful that divorce seems like the only escape. This is because of the various adjustments that have to be made for unity to exist. For Anne and Jackson, the first year of marriage was characterized by culture shock and surprises.
Acha nikwambie, kwa ndoa mwanaume ni kukaliwa. Hiyo ndio kitu uambiwangu before umari.
Hata mwanamke.
Unaingianga unakaliwa tu, una conform tu, unanyenyekea, unasema tu, suru, ni sawa. Yeah, but si kukaliwa kubaya. It's basically you just adjust to and you sacrifice some of the things that ulikuwa umezoea kufanya. And yeah, just to make her happy and to have peace in the house. At times peace is more important than doing other things. And so yeah, unakaliwa tu, unanyenyekea tu, unasema tu ni sawa. Yes dear. Mi na sidhani nishaizoea mpaka kulala na mtu. Mi sijazoea kulala na mtu, sipatangi usingizi.
Ah, so haujalala for 5 years?
Okay, hapana. Nasema I'd never gotten used, I'd never slept with someone. So it is a strange feeling. Unaturn hivi unapata mtu. Hiyo ni feeling nini? Even worse, upate huo mtu anangorota.
Ah.
Okay, sijasema wife yangu anangorota. Sijasema hivyo.
Akisoksi.
Sijasema unangorota.
Oh.
Nasema tu upate labda anangorota. Unaona hiyo inaweza kuwa, hiyo ni blunder. Two, coming home and having to talk to someone.
Hey, yeah. Wah, Soxxy.
Ai, mi nilikuwa nimezoea nikikam home ni ninyamaze.
Ananyamaza.
Nimeongea sana huko nje. Nimefurahisha watu, nimeongea. Nikikam kwa hao nataka peace, nataka tunyamaze, ni watch TV, ni relax. Sasa ni kukam home napata, how's your day?
How was your day? Fine. Hey, okay.
Alafu sasa nataka nipigishwe story. Ai, that needed getting used to. And yeah, I guess I've gotten used to it. I'm used to it.
Another thing, I used to wake up, make breakfast. Sasa nimeambiwa mwanaume ni tumbo, muangalie poa. Na make chai, napika sijui nini, naacha vitu kwa meza, alafu najua balanced diet, ka fruit, watermelon, machungwa. Wa, Soxxy anaamka, anajikaza kukula hiyo breakfast. But hiyo watermelon nikirudi jioni iko bado tu hapo kwa meza. Hakuwa anakula fruits. So msee,
Sasa wacha hata kukula fruits. Ni amepika sijui mayai, mkate, sijui bacon, fruits, nini, ameenda. Kitu ajui ni I do not eat early in the morning. I can't eat before 10.
by the way, ati before 10, I've never understood that.
Nasikianga tu tumbo yangu imeshiba. So kitu ndadu, ndakunywa tu labda chai kavu ama nikunywe maji kavu. So siafu by 10 nimetoka because na need kukua job.
So nishatoka kwa nyumba. So akikuja jioni anapata hiyo chakula alipika wapi? Hapo. Dome si ndio hiyo? Si ndio dome sasa? Nilijitafutia dome. Sasa but eventually amekam ku learn. I do not eat a lot of food. I eat small portions.
In addition, the two had to learn to deal with their personal differences and disagreements, which affected how they ran their finances. For Anne, her biggest was spontaneity, and she had to involve a lot of making changes and compromises.
Some things I had to remind myself now I'm married. Mumeniita twende coffee ndio, but niko na hazi, I need to go home. So even with money, I needed to remind myself now I'm no longer single. I have a partner and tumepanga kufanya hivi, so I needed to have budgets of which, okay, by now nimezoea budget. Nimezoea kujipanga with whatever I have.
Sasa yeye ni spontaneous, tumeenda tuseme kuvisit mabeste wetu, alafu hao mabeste wanatuambia kitu kama, "Ah, by the way, we are going to Naivasha tomorrow." Yeah, twende, twende, SOXXY, twende, twende Naivasha.
Hey, twende, tunangoja.
Twende, twende Naivasha.
Hey, alafu hata hakuna watoi.
Twende Naivasha kesho.
Ah, twende.
Ama twende ati sijui we are going to Mombasa when? The day after tomorrow. We can go, see we go. See we go. Mi nimejipanga, mi kuna vitu nataka kufanya.
Alafu SOXXY has this thing, hata kama hana kitu anafanya, atasema ati mi nilikuwa nimeplan tu kukaa home.
And it's not going to Mombasa. Kukaa home.
Mi sikuwa na understand your statement.
Hiyo ni kitu nafanya. Hiyo ni sija plan kwenda trip.
Unakaaje home?
Nimeplan, akili yangu nimejiplan kukaa kwa nyumba.
For some things we sat down and discussed, like finances, that one was really getting out of hand. That was something that kept on recurring, recurring, recurring. So we had to sit down, here's our budget, this is what we are doing, this is where we are headed. So stick to it. Na sasa yeye unajua ni policeman, so stick to it or else. So hiyo nika have kuadjust pole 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 pole, nimeingia. Niko sawa, niko sawa.
Ah, uko kama 40% sawa.
Ai, SOXXY.
Bado kama 60%.
Nimeingia line. But now for this one, for spontaneity, hiyo yenyewe niliona hata mimi I'm being too off the way.
Kidogo.
So nika have kuji align back. Because even him, like at times, like when I'm working and people have said, tunaenda sijui wapi after job. Mimi ndio huyo. Katikati nakumbuka, oh my God, SOXXY, namcall. So it became, hata nikisikia tone yake vile nimemcall, ni kama hauku unajua 6 p.m. utakuwa unaenda. So with time I had also to kujiongelesha. Kuna kale ka voice unajiambia yenyewe, now you have to relax. Then now with the kid coming in, it just tones you down naturally. Yeah.
When it comes to finances, different couples use different methods of sorting out your financial challenges. Like for us, one thing I fought and I'm still fighting for is it does not make sense for us to have an account, a joint account, for the sole purpose of paying bills, so that we feel we are together. You see, her idea of finance was ati tufungue account ingine, ndio mimi naeka do kwa hii account na yeye anaeka do kwa hii account, alafu analipa bills. So ndio I feel tuko pamoja. You see, I'd rather kufungua a joint account ya kusave, but si ya kuspend, ndio to feel tuko married. No, we have one joint account, as married people, this is what we are doing. And so for us, we have
Separate.
separate accounts, but it works because you know your responsibilities, she knows her responsibility. If it's saving now, we can save in other ways, but that worked for us.
Actually, I remember when we were getting married, some ladies would tell me, ukiingia hapo lazima ufungue ka secret savings account. You have to keep secret money aside because you don't know this guy. Labda pesa itakuwa inaingia and he uses it on his own and you won't get anything. But I've learned really, I don't have a plan B. I got married, it's my plan A to Z. So if it doesn't work out, it really did not work out. I won't have any other secret places to keep my money. I should be in a place where I trust him to have my best interest at heart. So hizo vitu za kufungua secret savings account, putting your money aside sijui for a rainy day, I don't think it's really wise for a woman to do that, because this is your family. I've invested not only just money-wise, emotionally, physically, everything. I'm here kabisa.
And you're part of the same team.
Yeah.
You are team players playing for the same team. And so you're working to the advantage of both of you. And even when you have disagreements, how you sort them out You both need to know that you are not enemies.
You're fighting each other.
There's this thing that has come up, so the outcome of how you'll sort out this domain should be one that will bring you closer, not one that itawatawanisha. Because I know there are people who saa zile kuna kadome fulani, yani saa hiyo ndio time ya kutofungua roho.
Kuanuana.
Tukana huyu mwanaume, mwambie mavitu, mwambie, yani you tear your partner, unamrarua, unamrarua. Problem is, after you've sorted out this domain, there are things that you said that will haunt you for the rest of your life.
That wound.
You'll never be able to. Sasa ukikuja uniambie vile, we modoremo wanako, we mwanaume bure kabisa. Unajua hauwezi, unafanyanga, ta, ta, ta. Hata tukisort out hii dome, you know Mr. Isa zile vitu uliniambia, nitakuwa bado naishi yani wife yangu unifikiria hivi.
Either you know how to tone it down or know how to tell him. Because I think for a man, it really crushes their ego. They are not like women. I don't think how wako so structured. Vile unamwongelesha ni kama una tear down a wall. So piece by piece you put it down so that when you go back, the wall has a hole. So I think it's a way of just knowing how to pass it on. You need to be a bit smoother than rough. Si ndio?
Mwache kuchokora. Mnachokoranga wanaume.
Hatuchokorangi. But lazima mwambiwe kama mnafanya vitu mbaya.
Mnachokora, muache ipite.
Just that we need to know how to tell you.
And I remember kitu moja tuliambiwa kama tuko premarital class, not all conflict has to be resolved.
Okay, true.
Kuna conflict zingine si lazima mresolve.
You agree to disagree.
You agree to disagree because mtashindiliananga tu hapo. So zingine acha tu. Una get? So pia I think challenge ya couples is you know your partner's limits. You know? There are people who unajua kaa sasa mimi dome ikikuja I'll rather to see handle saa hiyo.
Coming up.
Our child came when we least expected it. Actually, ni ile tumefunga chapter, we are moving on. Mimi sasa nimeendelea na maisha, tuna adopt.
Later.
Has a cue point. It can either be the first beat of the song, or some songs have maybe a couple of beats before you get the cue point.
Before these two lovebirds tied the knot, Ann Kamau was apparently diagnosed by polycystic ovarian syndrome, or PCOS, a condition whereby a woman's sex hormones estrogen and proestrogen levels are out of balance. Consequently, this apparently resulted in the growth of a cyst in Ann's ovaries, which delayed this bubbly couple's dream of having children.
We started trying for a baby, I think, a year into the marriage, and the baby was not coming.
And that year, I think ni mimi niliput my foot down nikasema z, we need to wait for this long first before tuanze.
Yeah.
Yeye angetaka tu hata tupate mtoto wetu immediately.
And he used to tell me, mi sikukuoa upate watoto. And I used to find him so, tutakaa 50 years hapa bila watoi. Society expects us to have kids. Hiyo kitu ya watoi ilitusumbua for very long.
Na reason ilitusumbua ni sababu, you see, akifeel vibaya ana put pressure on me. Ana pick small things, anaziblow up. Mi namwambia mtoto si, mi, hakuna shida, mi hata siko hapo. But you see when she akifeel vibaya ananipush away. Unaona? Because atatafuta kadome, anichokore, yani itakuwa tu hatakosa kitu. Either nilichelewa, sijui nili hivyo, yani hata hakuna kitu itakosekana. So nikarealize hapa kuna trend, kuna kitu every time akisikia vizi ananitafutia makosa. Unaona? Ndio nikaa tu argue ama I feel better nini, oh I don't understand her, oh I don't understand what she's going through, oh I, and you see namkalisha mpaka chini namwambia okay, ebu try kuniexplainia what don't I understand, you know, ni nini sielewi, ebu niexplainie tena. Mpaka kuna time ananiuliza, and what condition do I have? Na kama mtoto mdogo namwambia polycystic ovarian nini syndrome, PCOS, what does it entail? Na, hormones ni nani? Nilikuwa kaa katoto kadogo. Ati so namuuliza, okay, hebu sasa niambie what don't I understand? Okay, ni nini si understand? Unataka tuende nawe kwa gyna? Aya, tuende kwa gyna. Twende, gyna tu explain ndio I feel na msupport. But even with that support that nampe, bado ana feel si mu understand. And truth be told, I can never understand you 100%.
I can't. I'm a man, it's a woman. Mpaka nilikuwa na try kumwambia it will be bad if ni mimi nakuwekea pressure uget mtoto. But me, I'm okay. Hata tukiishi for the rest of our lives bila watoto, it is okay. You know? I got people who have gone through the same thing.
Have gone through the same thing.
I got support couples, people who have not had children for, they've been married for 15 years. So mpaka tuka, yani we had those dinners where, hebu iye kujeni please manze, hii marriage yetu inabomoka sababu ya mtoto. Hebu tu try kutuelewa, hebu wanakam, wana walk na yeye, wana try kumwambia don't, you know. But yeah, that was a very tough place. Mpaka we stopped going for social gatherings, hizi ma places kuna watu. Because kila mtu ni hapo ni na mmetuweka watoto.
Watoto, mi nikirudi home, wow.
By the way, hiyo swali na mi by the way hizo mi siku hizi huwezi sikia nikiuliza mtu ati mtoto, because I know what it does. I know what it does to couples. You don't know what they are going through. You know, si ati wamewaweka by choice. Labda yani usiku anaendanga, man, it used to do that for us. It spoils her mood, eh? Wewe umeiweka kama joke na we laugh about it hapo, but najua tu, oh, siku imeisha leo.
Tukienda home, I just wail.
Leo, mood imeharibika. Tutacheka tu, watoto, lakini najua tu hapo mood yetu, we unajua umeniharibia the rest of this week, eh? Sasa tutashindilianga tu hapo tu mtoto na kilio. So mi siku hizi hauwezi sikia nikiuliza mtu ati mtoto, ni time yenyu.
Renowned gospel TV show host DJ SOXXY and his wife's prayers of getting a child were finally answered. He gives a blow-by-blow account of the overwhelming labor process and even shared some words of advice with other men who may find themselves in a similar situation going into the labor room with their wives.
Our child came when we least expected it. Actually, ni ile tumefunga chapter, we are moving on. Mimi sasa nimeendelea na maisha, tuna adopt after 2 years. So it came by surprise. It was a miracle baby for us because we never expected her.
Yeah. Nilikuwa nishasema sitaingia actually as she labored. And we had gotten our friend who's a doula to come and assist us. So I knew mimi sitakuwa, because mi sipendi vitu za uchungu, vitu za madamu madamu hivyo, vitu za mahosi, mi sipendi, roho yangu haikuangi hapo. And so interesting enough, towards the end nikajikaza. By the way, labor ni kitu interesting, eh? Yani tunaweza kuwa tunapiga story tu fit fit. Sasa alafu manze hiyo kitu ikakam. Wow, uliona? Ai, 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 it was alafu unaona nini? Yani unarudi nikaa hakuna kitu iliwahi happen, tuna move on. And so that was my day. Imagine tunataka ku have, we imagine aki wanawake by the way, ai. Yani nimekuwa hapo 99%. Sasa daktari ametuambia theater, si ndio? Sasa lakini tuko na huyo best yetu anaitwa Lucy Mushiri. Yeye ni midwife, you know, na ni best yetu. Nishasema huyu ndio anaingia sasa. Lucy, wewe ni wewe.
Mi nimesha jam.
Huyu anaanza kujamu. Wewe unajamu uko kitandani, unapelekwa theater, umeanza kunizushia.
Alafu kwanza na jamu na niko na contraction. So ikikuja huweni na mimi.
Yani really? Hauendi na mimi aje theater? La, tunaenda. No, you cannot not come. Mpaka mtu aliniokolea ni daktari.
Ni daktari.
Daktari ndiye alimwambia no, no, if you feel like going in, just no.
If he's not comfortable,
You have someone, at least you have someone, then just don't worry, don't force him to go. Mpaka huyu daktari najua anashindwa. Huyu mtu amekuwa na huu dem for the entire day. Yani ya theater sasa dome, yani wheelchair, inaitwa wheelchair ama kitanda ya hosi ya kusukumwa hivi kupelekwa theater imesimamishwa kwa corridor.
tuimalize. Ya kusukuma.
Nipigiwe kelele kwanza sababu nimekataa kuingia theater.
Na wanangoja kwanza contraction inakuja, alafu narudi nazusha.
Yani sasa mimi nimesimama hapo nazushiwa, mtu amelala kwa kitanda anapelekwa theater. Yani by the way ati yenyewe.
Sasa ulianza hii story yote from the beginning. Sasa hapa kapart kadogo ka 30 minutes ndio unakataa kumalizia.
Hapana. Na hata theater hakuna kitu naenda kufanya. It was a very tiring day, very emotionally draining day. And so even to the place where the baby alizaliwa, yani it was tears of joy. Tears of joy. Nilifurahi. Nililia kama mtoto mdogo. Mpaka ile unajiuliza, SOXXY unalia nini? Unalia? Unalia? Nikijiuliza, nalia nini hata mimi sijui. But yani, Think it was just that joy and just seeing what you've gone through for the 14 hours and
On August 7th, 2014, the lovely couple DJ SOXXY and his wife welcomed a bouncing baby girl into the family. They named her Eliana, and its meaning is God has answered my prayers. DJ SOXXY is enjoying his current status and shares with us on the joy of fatherhood.
I think for women, you are prepared on what to do, what to expect. But for men, we learn on the job. And so for me, it's been a good learning. It's been a good job, bana. It's been from the word go. But one thing I had purposed even before mtoto akuje is that I will intentionally be present in this child's life. And so what are those things that will allow me to bond with her? And they are not manly things, by the way. Kuosha mtoi, kuchange diaper. No, hizo ndio vitu nilikuwa nafanya akikuwa small that zinatuallow tuna bond. Unajua ukiosha na mtoi unakaongelesha, unambariki, unajua unakaimbia, hizo vitu ukichange diaper, unanukiwa, unajua unanukiwa, unasikia mimi ni baba kweli, mimi ni. It's not just about providing pekee, but hata kuspend your time. Kani kucheza, baba, come tucheze, tuna play. Baba, ingia kwa house, kwa house kake, tunaingia huko ndani, sitatosha lakini tunaingia na tunacheza. Lego, baba, twende, baba, tufanye, baba, hivyo. Tunadu tu, tunafanya tu because tuna bond. Na I hope that mtoi wangu hata feel, hata experience love from the father. That the first love that she'll know that her dad loves her, that she'll never go out to look for love in a man because she does not feel loved by the dad. That yani atakuwa anajua baba ndio first love wangu. Unajua that baba ananipenda, hata ukinitreat baba ni treatingi hivyo. That I can set a bar that she will gauge whichever man she comes into contact with, you are treating me badly. Asikue ati mtu anakuja anamdanganya hapo, I love you, ana feel, oh, I love you, hata baba unipenda. And so I desire that tutakuwa friends, tutagrow kukuwa friends, that she can actually know that her dad loves her. I think many women grow without their fathers actively in their lives.
DJ SOXXY is now apparently involved in raising funds to train midwives to reduce difficulties mothers go through during delivery. Moreover, he studied and finished his Bachelor of Arts in Communication at St. Paul's University. DJ SOXXY shares on how he balances between work, school, and family.
My priorities, God, then family, then job, then now job and school. It's a balance that you need to make sure that hakuna yoyote inasuffer.
What I learned even with myself, at first you need to be secure in yourself to know that this man is in this relationship with you because he's chosen you. That's the first thing that I really had to let it sink into my mind, that he's in it because he wants to be here. The second thing was he also affirmed me a lot. Like reminding me, ni wewe, ni wewe, ni wewe, si de mwingine, ni wewe. All these other people are fans, but you, you're my number one. So that made me feel secure. And even now in marriage, we don't have those domains of when is celebrity. I think I've also learned also to respect his job. When we were dating, nataka ana DJ pale na ananiongelesha hapa.
DJ Mo umemupa ni wake namba 8 size Grover ukamupa ni wake na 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 Gloria Muliro ukamupa ni wake Pastor Oba SOXXY ukamupa ni wake SOXXY ukamupa ni wake SOXXY ukamupa ni wake akamficha DJ Moz ukamupa mzungu na mimi nashindwa wangu ili ni nani?
Baba anaitwa nani? Baba anaitwa nani? Sasa tumekaa. Number one, I think for real it's God, because without God, kuna vitu mob hatungepatana, and because we have a reference point. And that's another thing. When people are getting married, I think you have to have one point of where muna connect. Because kuna vitu sisi wawili hatuta understandiana at all. And our only reference point is God. Number two, for our marriage to work, we've also seen having other people around us. Moz and Debs were our best couple. So you'll find we run more to them. We have at least like three couples Three couples that we are comfortable kwenda kuhang our dirty linen huko. So you'll find tukifika mwisho tunasema tunaenda kwa Moz na Debs or tunaenda kwa so and so. So you'll find us running to them and helping and telling them to help us understand what we are going through. Yeah, and communication. I think communication is key for marriage. Kama hajui kile nataka, hata hatutapatana.
We were friends kutoka kitambo.
Yeah, true.
Na tulisumbuana before tuoane, tulisumbuana yani yetu yote. So I think we got married knowing, there are people who pretend before muoane, mkishaoana ndio unaishi, huyu mtu uko hivyo. But I think sasa yetu ilikuwa reverse. Yani alikuwa anajua SOXXY uko hivi na hata wai change.
SOXXY ni mstubborn.
Mi ni mstab, kuna ka stubbornness naweza kuwa nako na sita change. Na hivyo so alinioa akijua this is what I'm getting into and I can live with this for the rest of my life. Na pia mi niliingia nikijua this is what I'm getting into and I can live with this for the rest of my life. Si expect a change. As for change ni sawa, change ni sawa, but as for change ni sawa, I can live with it.